Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema KUOANA ni jambo la sifa. KUOANA ni jambo la sifa. Ni somo zuri na linawalenga vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa lakini wana mpango wa kuingia kwenye ndoa, na wale vijana ambao tayari wako kwenye ndoa. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza somo hili, na bila shaka kuna jambo kubwa ambalo Mungu anakwenda kusema na maisha yako, na maisha yako hayatakuwa kama yalivyo sasa, maana Mungu kuna kitu ataenda kuongeza kwenye maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha, ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani linasema KUOANA ni jambo la sifa. KUOANA ni jambo la sifa na ni jambo la fahari kubwa katika historia ya maisha ya mtu. Kile kitabu cha Waebrania 13 na ule mstari wa 4a, maneno ya Mungu yanasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kijana ambao unataka kuingia kwenye ndoa, kumbuka, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo la sifa machoni pa Mungu. Ni jambo la fahari kubwa machoni pa Mungu, lakini vile machoni pa mtu kwenye maisha yake yote anapokuwa hapa duniani. Ni shangwe isiyo kifani mbele za Mungu pale watu wawili waliopendana wanapoamua kuoana ndoa takatifu. Ni jambo kubwa sana machoni pa Mungu. Ni jambo la shangwe na furaha iliyo kuu kuona maneno ya Mungu yanatimia katika maisha ya watu. Kwa hiyo mnapooana, mtambue mmetimiza ahadi yenu kwa Mungu. Mwanzo 2:18 maneno ya Mungu yanasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vyema watu hawa, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Harusi mnayoifanya au ambao mmeifanya ni kiungo kitakachowahukumu pale mtakapojaribu kuachana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachukia kuachana. Katika kitabu cha Malaki 2:16 Mungu anasisitiza kwamba yeye hapendi watu ambao wameoana kuachana. Mungu hapendi. Kwa ninyi ambao mmeingia katika hayo mahusiano ya ndoa takatifu, jambo kubwa la kumpendeza Mungu, katika akili yako usiwe na mawazo ya kuvunja ndoa, usiwe na mawazo ya kuachana, kwa sababu Mungu hapendi kuachana. Malaki 2:16 anasema hivi: ninachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Pia nachukia mtu anayejivika jeuri kama vazi, asema Bwana mwenye nguvu zote. Kwa hiyo jihadharini wenyewe katika roho zenu, wala msije mkavunja uaminifu. Kwa hiyo mnapofunga ndoa, mnapooana, mkaenda pale kanisani, mkakiri yale maneno, manake mmetimiza ahadi yenu kwa Mungu, jambo ambalo linaingia kwenye kumbukumbu za Mungu kwamba kuna watu wametimiza ahadi yangu mimi Mungu katika maisha yao.
Kwa hiyo Mungu anaanza kuifuatilia hiyo ndoa. Mungu anaanza kuwafurahia kwa sababu mliamua wenyewe kuitimiza ahadi ya Mungu kwenye maisha yenu. Kwa hiyo katika hali yoyote, mkae kwa amani, katika upendo, katika furaha, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Kwa hiyo moyoni mwako ujue kifo peke yake ndicho kinachoweza kuwatenganisha nyinyi katika ndoa yenu. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au uchi au hatari au upanga? Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyomo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Haya ni maneno ya Mungu katika kitabu cha Rumi 8:35, 38 na 39. Kwa hiyo kifo peke yake ndicho kitakachotenganisha. Kwa hiyo katika furaha yako, katika hali yoyote, usikubali ndoa kuvunjika. Katika moyo wako ukishajua kwamba mnapooana unatimiza ahadi ya Mungu kwenye maisha yenu, manake siku zote unapopita kwenye jambo lolote gumu au unapomwona mwenzako amebadilika tofauti na ulivyomtarajia, kwa sababu mlitimiza ahadi ya Mungu, usirudi nyuma. Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako, na kwenye akili yako ukishaweka kwamba hakuna kuachana, manake kimbilio lako litakuwa kwa Mungu, ili Mungu akupe maarifa ya namna ya kuitengeneza hiyo ndoa iwe katika ile sura ambayo Mungu anataka, kwa sababu Mungu anakuwa anahusika, kwa sababu ninyi mlikubaliana kutimiza ahadi ya Mungu kwenye maisha yenu. Kwa hiyo usije ukakubali ndoa yako ivunjike. Ndoa ni mahali pazuri sana, ni mahali pazuri sana, pazuri mno. Fata kanuni za Mungu, mtafurahi, mtaona vitu vizuri ambavyo huwezi kuvipata mahali pengine isipokuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwenu, ambao nyinyi ambao mmeingia katika ndoa, jaribuni kuwaepuka marafiki wabaya ambao mkiwapa nafasi wana uwezo kabisa wa kuisambaratisha ndoa yenu na isisimame kabisa. Jiepusheni na marafiki wabaya. Hilo la kwanza. La pili, wakumbukeni wazazi wa pande zote mbili. Kuwa na wazazi ni zawadi. Wachache wanaingia kwenye ndoa wana wazazi, lakini wengi wanakuwa wazazi wao wamepumzika, aidha mzazi mmoja au wote wawili. Kwa hiyo unapopata neema ya kuwa na wazazi, watunzeni, wapendeni, muwajali, mtapata baraka kwa Mungu. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, muwe wakarimu kwa ndugu na marafiki wanaokuja nyumbani mwenu, ili wanapokuja waone tofauti, waone ule upendo wa Mungu kwenye maisha yenu, waone namna mnavyofanana katika usemi wenu na katika matendo yenu, ili Mungu atukuzwe katika nyumba yenu. Hilo ni jambo la tatu na ni muhimu sana. Jambo la nne, watoto wenu watunzeni katika utaratibu wa Mungu. Hakikisha watoto wampende Mungu, wajengee mazingira watoto wampende Mungu.
Watoto wamtumaini Mungu kwenye maisha yao, wasikutumaini wewe baba au mama. Hii itakusaidia sana usigombane na Mungu kwenye maisha yako, na Mungu atajishughulisha sana na watoto wako, kwa sababu umekubali kuwafundisha njia za Bwana watoto wako. Kwa wale ambao hawajaingia, hawajafanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, ni hivi: usifanye haraka, subiri Bwana akupe mke au mume kutoka kwake, kwa sababu kinachokwenda kufanyika ni mara moja tu, na kifo ndicho kitakachowatenganisha. Kwa hiyo ukikosea, kuna gharama ambayo sio ya lazima kuingia, wakati tayari Mungu ameshakuonya kwamba mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kwa hiyo usiwe na haraka ya kuingia, ni kuzuri sana, lakini ukiingia katika utaratibu wa Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Na kuachia wimbo huu uusikilize kwa dakika hizi chache, ukutie hamasa ya kuwa na ndoa inayompendeza Mungu au kuingia katika ndoa inayompendeza Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.